Na mtazamaji wa Mafoto Media, karibu katika mtaa wa soka ambapo leo tumekuja katika viwanja vya Kinesi hapa Sinza kushuhudia uzinduzi wa Ndondo Cup ambapo leo ni msimu wa 10. Mechi ambazo zitaenda kupigwa siku ya leo ni kati ya Baruti na Matete FC. Shughuli hii itaenda kuzinduliwa na mgeni rasmi Angeline Kairuki, waziri wa TAMISEMI. Karibu mtazamaji wa Mafoto.
Hata jogoo anaye kuamka lakini hawezi kufungua mlango.
Haya,
Uongo uongo. Watakufa kivyovyote.
hizo ni tambo tu jamani.
Yaani unavyozungumzia Baruti kama Brazili, watoto wa mjini. Ukizungumzia Matete wanatoka shamba kwa Dodoma Jiji. Hatufungwi. Uongo uongo. Makofi kidogo. Nashukuru sana.
Watu wa Baruti piga kelele.
Bwana wanangu wa Matete, mambo vipi? Eti wanasema hata jogoo anawahi kuamka lakini afungui mlango.
Naomba nimwambie hata mwanamume pia ni mwanamume, lakini hajui kutafuta pesa. Mwanamke anajua kutafuta pesa, ila namwambia Baruti, Yesu ni mwanamume. Leo tuko hapa tuoneshane miamba mwanamume kwa wanaume. Mimi najua Baruti, nawajua Baruti kwa sababu nimetokea Baruti na Baruti nawajua vilivyo. Nimeanza kushabikia timu ya Baruti. Baruti walitukimbia Matete. Kwa hiyo nawaambia Baruti, Baruti ni yangu, Matete ni yangu. Mimi ni mwanamke pekee ambaye naendesha timu ya Matete, ambaye najiamini Matete, mwanamke pekee najiamini popote na popote niendapo.
Watu wa Baruti mnasikia tambo hizo?
Sasa namwambia huyo mwanamume anayesema mimi jogoo wa shamba, jogoo la shamba ndo linawika mjini. Jogoo la shamba ndo linawika mjini. Sana nampa angalizo, asije akakimbia baadaye.
Haya.
Eh bwana,
Anachokosea dada anashindwa kutofautisha. Kuna uvumilivu na kupoteza muda.
Ehe. Ehe.
Pengine anaweza kanapoteza muda tu. Alafu anasema tofauti ya mwanamume na baba ni tofauti, au sio? Baba sio jina la ubatizo. Mimi sio mwanaume, mimi ni baba na watoto wanne.
Haya sasa.
Eh bwana.
Naomba tusimame. Yes. Bwiga. Naomba tusimamishie watu hapo kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Waziri. Yes. Tusimameni kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Waziri. Ndondo Cup 2023. Pharmacy ala nini? Embezi ndani ya nyumba, mama ndani ya nyumba.
Haya, wale wa matarumbeta na vigoma twende sawa kwa ajili ya mapokezi. Tukio tayari wameshasaini kitabu cha wageni na hatimaye wanaweza kupanda pale juu jukwaa. Makofi. Tarumbeta na vigoma twende sawa. Tarumbeta na vigoma twende sawa. Leo ndio leo. Ndondo Cup leo. Mama leo. Watu wa Kigoma twende sasa. Wiga wigwike. Ndugu yangu mwenyewe wa kweli. Amsha amsha. Serikali imeingia sasa. Viongozi wetu wameingia sasa. Yeah. Safi kabisa. Kamati ya mapokezi inaonyesha sehemu za kuketi viongozi wetu ambao wameingia hivi punde. Na wananchi wote wamesimama kuonyesha heshima na busara zilizopo mahali hapa.
Wala udugu mara. Utamnunia nani maisha umekosea mwenyewe? Na mwalimu akiamua anasema somo unalopenda mapumziko. Mbona bwana? Sasa maisha yanakuwa magumu. Tatizo sio kuamka mapema, unakwenda wapi?
Hiyo ndo shida.
Iangalie.
Mkurugenzi wa CRDB.
Au shughuli. Bwana tena mbiga tena hapa tena itavurugwa. Tupa tupa. Nipe kidogo mipango. Singa singa avue kilemba. Akivua kilemba singa singa akaenda kuoga. Napata nguvu leo Mbwiga. Ndio shughuli yangu hii. Bosi wangu tutaonana. Najua upo na mzee Kadutu leo, hakiharibiki kitu leo. Ukilima shamba ujue na mpaka. Utalima kwa mwenzio. Alafu baadaye anakuambia mimi wewe sikudhulumu ila nipande baadaye tutagawana mazao. Dada wangu Azam yupo hapa. Nacheka tu. Hatuna wasiwasi. Si shughuli yetu hii. Si mchezo. Haya. Tabia nyani kicheko mchana usiku majuto.
Vijana tuendelee kama kawaida.
Ndio. Leta mziki, leta mziki mwanangu kae. Mwane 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 mwane. Yeah. Makana munu mama we. We sambi kikongo mama leta kisikicho. Leta bwana we. Bwana we, leta kisikicho mama. Ah. Oka oka makana munu sambi kikongo. Nipe kisiki babu we. Hapa toshi. Hapa toshi. Itakuwa ngumu sana singa singa avue kilemba. Akivua kilemba singa singa akaenda kuoga. Napata nguvu leo Mbwiga. Ndio shughuli yangu hii. Bosi wangu tutaonana. Najua upo na mzee Kadutu leo, hakiharibiki kitu leo. Ukilima shamba ujue na mpaka. Utalima kwa mwenzio. Alafu baadaye anakuambia mimi wewe sikudhulumu ila nipande baadaye tutagawana mazao. Dada wangu Azam yupo hapa. Nacheka tu. Hatuna wasiwasi. Si shughuli yetu hii. Si mchezo. Haya. Tabia nyani kicheko mchana usiku majuto.
Vijana tuendelee kama kawaida.
Ndio. Leta mziki, leta mziki mwanangu kae. Mwane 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 mwane. Yeah. Makana munu mama we. We sambi kikongo mama leta kisikicho. Leta bwana we. Bwana we, leta kisikicho mama. Ah. Oka oka makana munu sambi kikongo. Nipe kisiki babu we.
Michezo oye! Mama Samia oye! Ndondo oye! Dar es Salaam oye!
Ndugu zangu watazamaji, ndugu zangu wana michezo, awali ya yote nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana waandaaji wa Ndondo Cup, lakini nipende kipekee kuwashukuru sana Vodacom kwa kuweza kushirikiana na benki yetu ya CRDB na kuweza kuandaa mashindano haya muhimu kwa kushirikiana na Ndondo Cup, lakini zaidi kuweza kufadhili mashindano haya. Najua mnayo maombi mengi, lakini kwa kutambua umuhimu wa maisha ya wamama wajawazito wanapoenda kujifungua pamoja na watoto wetu wachanga kuweza kuzaliwa bila kupata changamoto yoyote na haswa katika kuepuka vifo, mliweza kuona umuhimu wa kuweza kushirikiana na Ndondo Cup na hatimaye kuweza kuandaa mashindano haya ili kuleta uelewa kwa jamii yetu, kuweza kufahamu mfumo wetu wa M-Mama ambao ni mfumo kwa ajili ya usafirishaji kwa ajili ya wajawazito pamoja na watoto wachanga, na hasa kwa wajawazito, lakini pia na waliojifungua ndani ya wiki 6 toka mama alipojifungua. Lakini pili, kwa upande wa watoto wachanga, mtoto yote aliyezaliwa ndani ya siku 28. Kama serikali mnatambua tumefanya kazi kubwa ya kuweza kununua magari mbalimbali ya wagonjwa, lakini hayawezi kutosheleza katika hospitali zote pamoja na vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo tumeendelea kushirikiana na taasisi yetu ya Vodacom pamoja na serikali yenyewe ili tuweze kuwatumia madereva walioko katika jamii zetu, wenye teksi, wenye bajaji pamoja na aina zingine za usafiri. Inapotokea mama ana uchungu au ana dharura wakati wa kujifungua, ikitokea usafiri wa serikali haupo, basi tunatumia madereva wetu na magari ya jamii kwa ujira mdogo kidogo ili kuweza kumwahisha mama yule mjamzito aweze kwenda hospitali mapema na kuweza kuokoa maisha yake pamoja na mtoto mchanga. Kwa kipekee nawashukuru sana sana Ndondo Cup kwa kuona umuhimu wa kuchezesha mechi hii, kwanza kwa ajili ya ufahamu na uelewa na uhamasishaji, lakini vile vile kwa ajili ya CRDB ambao naamini mtaweza kutuchangia kwa kiasi kubwa katika mpango huu muhimu. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuweza kuwepo hapa. Natambua Dar es Salaam bado hamjajiunga na M-Mama, lakini katika mwezi huu wa 7 mpaka mwezi wa 9 tayari Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine mitano watakuwa wameshajiunga na mfumo wetu wa M-Mama. Tunatekeleza katika mikoa 18 mpaka sasa, lakini vile vile mikoa mingine yote ya Zanzibar. Lengo la serikali kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia ni ifikapo mwezi Oktoba, basi mfumo huu wa M-Mama uwe umeshaanza kutekelezwa nchi nzima. Ukiangalia katika wilaya ambazo tumefanya majaribio, Sengerema pamoja na Buchosa, zaidi ya 38% ya wamama wajawazito maisha yao yameweza kuokolewa. Lakini vile vile kwa watoto wachanga takriban 45%. Wote mtakubaliana na mimi kwamba ni mpango ambao ni muhimu, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuasisi mfumo huu na wote ambao wameendelea kutuchangia na kuunga mkono. Niwatakie kila laheri timu zetu mbili hizi za Baruti pamoja na Matete kwa kuweza kuona umuhimu wa kucheza katika mechi hizi, na naamini mmoja wao ataweza kuibuka mshindi, lakini hamtaishia hapa, mtaendelea kuhamasisha jamii kuweza kuona umuhimu wa kuwakimbiza wakina mama hospitalini na katika vituo vya afya ili waweze kujifungulia katika vituo salama. Nawatakia kila laheri na nipende kusema kwamba nimefungua rasmi mechi hii. Asante sana.
Tunaomba picha.
Si hoja. Kuzaliwa tumbo moja si hoja. Tuangalie mbele. Tayari. Liwalo na liwe. Haya. Nipe maneno mwanangu.
Tupo
Tunakumbushana. Bwana CRDB siku moja bwana niliingia pale Mlimani City. Basi lile, yani lile baridi mle ndani. Kwanza lile puto. Nikakumbuka msio changu gani kwa mifumo. Sio unaenda kuchukua hela wewe moto na wasiwasi kama vile tandiketi.
wa kutosha.
Wa maana. Alafu wale wafanyakazi watanashati kila mtu mwiga how are you? And you, what is your Mbele tena siwezi mimi. Naenda kuchukua minyanyua mimi. Nakosaje kuimba Kiingereza?